Nina kiu, nina kiu. Maji ya kunywa, vyoo, kufua, kote huko kunategemea maji haya salama hasa. Lakini karibu watu 840,000 kila mwaka hufa kwa kukosa maji salama ya kunywa. 80% ya magonjwa katika nchi zinazoendelea, ya kwetu ikiwa moja wapo, 80% ya magonjwa yanayotukumba yanatokana na kukosekana kwa maji salama tunayoweza kutumia. 70% ya viwanda vinatupa maji yao ya takataka ambayo hayakusafishwa ndani ya maji ambayo ni salama, mito na maziwa. Na tunapoendelea kukata misitu bila kujali, kwa sababu hatujali kizazi kinachokuja, tunatumia tu bila utaratibu leo. Tunapopanua mashamba bila kupima ya kwamba tupanue kiasi gani ili tusije tukapata athari kubwa, maji salama yakaisha. Unajua, ulimwengu mzima tunatumia eneo la ardhi usawa wa bara la Afrika ya Kusini. Ukubwa wa bara zima la Afrika la Kusini linalimwa ulimwenguni kwa chakula tu. Halafu tunatumia eneo kubwa lenye usawa wa bara la Afrika kwa ajili ya kufuga peke yake. Usiweke mwanadamu hata kidogo, hata ile Marekani ya Kusini usiweke mwanadamu. Kulima na kufuga, haya mabara mawili. Ikiwa tutazidisha hicho mara mbili, ina maana kuna mabara mengine mawili tutachukua. Nina kiu. Maji ni muhimu sana katika maisha yetu. Inakisiwa ya kwamba maji yanafanya kati ya 55% mpaka 75% ya mwili huu wangu, mwili wako wa mwanadamu. Ubongo wa mwanadamu na moyo wa mwanadamu ni asilimia karibu 73 maji. Mapafu ya mwanadamu ni 83% maji. Kwa hivyo maji ni moja ya kilainisho muhimu sana, lubricant wa viungo vyetu vya mwili. Usipopata maji, usipotumia maji, usishangae viungo vyako vinaanza kuleta shida. Maji ni sehemu moja wapo sana ya kulainisha viungo vya miili yetu. Damu, kuna kitu kinaitwa plasma kwenye damu. Ni ile sehemu nyeupe nyeupe ya maji, maji maji kwenye damu. Hiyo wanasema 55% ya damu yetu ni plasma. Na katika hiyo plasma 92% ni maji. Maji. Halafu mwili wetu wote huu kwa kweli unahitaji maji. Na wapendwa, labda nisimame hapa nipige kituo. Maji. Kunywa maji. Kunywa maji. Kunywa maji. Wakati mwingine tunafanya uzembe wa kushindwa kunywa maji. Madhara ya kutokunywa maji ni mabaya mno kwa afya yako. Kunywa maji. Usipungue lita nzima ya maji kwa siku. Sikia nilivyosema, usipungue lita moja ya maji kila siku. Kwa sababu zaidi ya hayo niliyoyasema, maji ni kitu cha kusafishia hata mwili wetu. Madawa haya tunayokunywa yana sumu. Maji husafisha baadhi ya hizo sumu. Wakati mwingine tuna desturi, ninakunywa maji tu nikiwa na kiu. Sasa nikwambie, mpaka imefika mahali mwili una kiu, hiyo ni alama ya taa nyekundu inawaka. Umeshavuka mstari ambao maji yanahitajika mwilini. Kwa hivyo kila unapongoja mpaka kiu itokee, kuna athari fulani imefanyika kwenye mwili wako. Usingoje kiu. Hata isipokuwepo kiu, Kunywa maji. Kunywa maji. Kuna wengine hawanywi maji, wanakunywa soda. Ole wako. Ole wako. Na siku hizi za maendeleo tumeanza kuangalia ya kwamba mtu aliyeendelea anakunywa nini. Hiyo ni shetani anatudanganya. Soda zitakupeleka kaburini. Sasa hivi zinahangaisha wengi. Usingoje mpaka wakuambie usinywe soda. Kunywa maji. Hakuna kitu kilicho salama kama kitu Mungu aliyekiumba ukikitumia kama kilivyo. Asante kwa kumpa maji. Hakuna kingine kilicho salama. Tumia kitu cha Mungu kama alivyokiumba. Unajua kitu? Leo hii tuna magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure. Kuna magonjwa ambayo mababa zetu na babu zetu hapa Afrika hawakuwa nayo. Unajua ni kwa nini? Wao walitembea kwa mguu. Leo ukiendelea usitembee kwa nini? Kumbe laana. Wao walikuwa wanakula magimbi na ndizi zilizochemshwa bila kukaanga. Leo ukiendelea unafanya nini? Unakaanga, kumbe laana. Wao walikuwa wanakula bila Blue Band. Leo hii maisha ya kukunyokea, unanunua lile kopo kubwa. Mafuta ya kupikia hununui kwenye chupa, unanunua kwenye debe na pipa. Nimeendelea, kumbe unajichimbia kaburi. Kutumia vitu kama Mungu alivyoviumba in their natural form, hakuna kitu cha maendeleo kama hicho. Sasa nisiendelee, nilisutua tu kidogo. Na nchi zilizoendelea zote zinarudi huko, wakati nchi zinazoendelea zinakwenda kule. Nina kiu maji. Kwanza niseme hivi, kuna kiu ya wazi, lakini kuna kiu ya kimya kimya. Kiu ya wazi ikikupata unasema nina kiu, unajisikia kweli una kiu na hutakuwa salama mpaka umekunywa nini? Umekunywa maji. Lakini kumbe kuna kiu ya kimya kimya. Ukisikia mtu anasema sina kiu, huenda kuna kiu ya kimya kimya, hana habari. Ukisikia mtu kwamba anasema mimi sipendi maji, sipendi kunywa maji, huyo ana ugonjwa wa maji, kiu ya kimya kimya. Ukisikia mtu anasema nimesahau kunywa maji, ni dalili za ugonjwa wa kiu ya kimya kimya. Bwana asifiwe. Ikifika kwenye hatua ya kwamba unasikia kiu, angalau alarm system yako inafanya kazi. Lakini ikifika mahali mwili unahitaji maji, lakini wewe huna haja ya maji, umesahau kunywa maji, husikii kunywa maji, angalia ulipo si salama. Nina kiu. Kwa sababu uhaba wa maji huleta kiu na kupungukiwa kwa maji. Amini, huleta kiu ndio. Halafu uharibifu wa mwanadamu katika mazingira kuna haribu maji salama. Ujinga na upumbavu wakati mwingine unatusakama na kutuwekea shinikizo la kutokunywa maji, na hivyo kiu hutokea. Uharibifu ule niliosema wa mazingira hufanya maji yakosekane, kiu ikatutokea. Kwa hiyo nasema haya kusema hili, kuna kiu katika nchi. Kuna kiu ya maji halisi, lakini sasa nije kwenye lenyewe halisi. Kuna kiu ya neno la Mungu. Kuna kiu ya Mungu kwenye nchi. Na Yesu anasema akiwa pale msalabani, nina kiu. Na mimi nauliza leo, Yesu anapokuwa na kiu, nimpe nini? Ungekuwepo. Yesu analia, nina kiu. Wewe ungekwenda kumpatia nini Yesu mwenye kiu? Kwa sababu haitoshi Kumpa maji ya kunywa.